Mpendwa mtumishi wa Mungu, mimi naitwa Mchungaji Patrick Mbota wa kanisa la Mlima wa Neema Makoka kwa Mkua. Ninataka nikuletee tangazo letu kwa ufupi, lakini pia neno kwa ufupi. Nikukaribishe kwenye semina ya Pasaka ambapo tunaanza tarehe 31 mpaka tarehe 4. Katika semina hii tumekuandalia neno ambalo litaweza kubadilisha maisha yako kabisa, ambayo inatoka kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 na ule mstari wa 28, 29 na mstari wa 30. Nitaisoma. Neno Mungu nasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Mstari wa 29, hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa, atamwokoa na huyu asiye na hatia, naam ataokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Hapa mtumishi wa Mungu, neno letu, ujumbe wetu wa semina inasema kwamba kuna kuinuka tena. Wakati shetani anapambana na Yesu na anafikiri amemaliza, wakati Yesu ameenda msalabani akakata roho, lakini siku ya tatu Yesu aliinuka tena. Na katika semina hii ya Pasaka, hebu unapokuja tarajia kwamba kuna kuinuka tena. Mimi sitaki kujua nini kimekuangusha. Yamkini mahusiano yamekuangusha, yamkini ni magonjwa yamekuangusha, yamkini umeanguka kibiashara, yamkini umeanguka kwa shughuli zako mbalimbali, yamkini hata kiroho unajua umeanguka. Nataka nikukaribishe kwamba katika semina hii usipange kosa. Maana Mungu anasema kwamba unawe utakusudia neno, njoo umekusudia kuinuliwa tena, njoo umekusudia kwamba nilianguka lakini kuna kuinuka tena. Ni saa yako ya kuinuka, ni saa yako ya kukutana na Mungu tena kwa upya, kama neno la Mungu linavyosema kwamba hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Sijui ni mapepo yamekuangusha ama tu ni watu wasiokutakia mema wamekuangusha. Neno Mungu linasema kwamba kuna kuinuka tena. Na katika semina hii tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Lameck Masudia kutoka Morogoro. Maisha yako yatabadilika. Pia Mungu anamtumia kwa viwango. Nami nitakuwepo. Maombi yatafanyika kila siku ya semina kuanzia Jumatano ni mpaka Jumapili, na pia tutakuwepo asubuhi kwa ajili ya ushauri wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nikukaribishe. Utakapofika maisha yako yatabadilika, hata baki vile vile tena. Karibu sana. Namna ya kufika, kama unatokea Korogwe, panda bajaji, shuka kwa Mkua. Kama unatokea External, panda bajaji, shuka kwa Mkua. Kama unatokea Bonyokwa, panda boda boda, mwambie nipeleke kwa Mkua. Alafu ukifika kwa Mkua, sogea mbele kidogo, utauliza nataka kufika kanisa Mlima wa Neema, watakuonyesha hapo mahali panajulikana. Na mimi mchungaji wako naitwa Mchungaji Patrick Mbota. Mungu wa mbinguni akubariki sana, natarajia kukuona. Na ukifika niambie, na njoo niambie kwa mchungaji, niliona tangazo lako Facebook, niliona tangazo lako Instagram, niliona tangazo lako WhatsApp, na maisha yako nakuhakikishia kufika na matatizo sio tatizo, lakini kuondoka na tatizo ndio tatizo. Na mimi kwa kuwa Yesu yupo, huhitaji kuja na pesa ili uje ununue uponyaji. Wewe njoo kama ulivyo, na Mungu wa mbinguni atakuhudumia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom, shalom.